Wametoa wito kwa serikali kuweka sheria kali zitakazodhibiti kuchinjwa kwa punda. Wakizungumza eneo la Kipsis, eneo bunge la Mlima Elgon, wamesikitikia ongezeko la kuchinjwa kwa mnyama huyo, wakisema iwapo hulka hiyo itaendelea huenda wakapoteza punda wote ambao hutoa suluhu haswa la usafiri maeneo hayo.
Tulikuwa tunasema hata kama ni hivyo mambo ya kukula nyama, wacha tukule tu mboga za kienyeji. Mambo ya nyama sisi tumekataa. Mapunda inasaidia hata tunaparaka hata tunatoa mzigo mlimani, tunaparaka hata Cheptais inatusaidia.
Pikipiki mahali haifiki, gari mahali haifiki, punda inatusaidia. Na hiyo ndio chanzo ya Mount Elgon kwamba imetusaidia sehemu kubwa sana. Si ni kweli mama? So sisi kama wakazi wa Mount Elgon kwa ujumla tunakemea hiyo kitendo kabisa kabisa.
Serikali tunaomba penye muko mtusaidie mambo ya kuchinja punda, sisi tumekataa. Mtusaidie kabisa, mtuangalie venye tuko mama tunateseka.
Mambo hii ambayo pia watu wa China wanayotoka sehemu za nje wakikuja hapa ili wakununua punda, hiyo uchinjaji tunasema kwamba hatutaki.
Hatutaki.
Tunasema kwamba
Hatutaki.
Ibada ya maombi ya mazishi.